Siku hii. Baba, tunaomba uwe nasi katika ibada hii, uwepo wako uwe pamoja nasi, tuhudumie sisi sote kupitia siku hii muhimu kabisa. Tunajifunika kwa nguvu zako, nawe Bwana ukatuhudumie. Tunaianza ibada hii katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Karibuni walimu, muendelee na utaratibu.
Roho Mtakatifu. Asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Ufunuo wa Yohana sura 22 mstari 21, nao unasema, neema ya Bwana Yesu Kristo na iwe pamoja nanyi nyote. Amen. Mstari wangu Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka kitabu Methali 23 mstari wa 13 hadi wa 14, nao unasema, usimnyime mwenzako kwa kupiga, maana ukimpiga hatakufa, bali ataiokoa nafsi yako na kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Isaya sura ya 60 mstari wa kwanza a, nao unasema, ondoka uangaze, kwa kuwa nuru yako imekuja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi ya 107 mstari wa kwanza, nao unasema, mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 133 mstari wa kwanza, nao unasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Mathayo 6 mstari wa 9 hadi wa 12, nao unasema, basi ninyi salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi tuwasamehevyo wadeni wetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Mithali 16 mstari wa 25, nao unasema, iko njia ionekanayo kuwa sawa machoni pa mtu, lakini mwisho wake ni njia ya mauti. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao unasema. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 23 mstari wa kwanza, nao unasema, Bwana ndiye mchungaji, sitapungukiwa na kitu. Zaburi 25 mstari wa kwanza, nao unasema, Ee Bwana, nakukimbilia nafsi yangu. Amina. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 9 mstari wa 8, nao unasema, naye atahukumu ulimwengu kwa haki, ataamua watu kwa adili. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Mithali 7 mstari wa kwanza mpaka wa 3, nao unasema, mwanangu, yashike maneno yangu na kuziweka amri zangu kwako. Uzishike amri zangu, uishi na sheria yangu kama mboni ya jicho langu. Vifunge katika vidole vyako na viandike juu kwenye kibao cha moyo wako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Waefeso 4 mstari wa 17 hadi wa 18, nao unasema, basi nasema neno hili tena nakirudia katika Bwana tangu sasa, msinende kama mataifa waendavyo katika ubatili na nia zao, ambao na akili zao zimetiwa giza na wamefariki.
Kwa maana watoto kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hatauingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akawabarikia. Amen. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi ya 24 mstari wa kwanza hadi wa 4, nao unasema, nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana, dunia na wote wakao ndani yake. Kwa maana ameweka misingi yake juu ya bahari na juu ya mlima wa maji aliithibitisha. Nani atakayepanda katika mlima wa Bwana? Nani atakayesimama katika patakatifu pake? Mtu aliyekuwa na mikono safi na moyo mweupe, asiyeinua nafsi yake kwa ubatili, wala hakuapa kwa hila. Amen. Azikumbuke sadaka zako zote, azikubali dhabihu zako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, anasema, heri walio maskini wa kiroho, maana ufalme ni urithi wao. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Mathayo 24 mstari wa 42, nao unasema, kesheni basi, kwa maana hamjui ni siku ipi atakayekuja Bwana wenu. Amen. Amani ya Kikristo.
Bwana asifiwe. Mtoto anatukumbusha sala yetu ya leo. Anaposema imani ya Kikristo, sisi tunaitikia amani kwa wote. Ndio maana amesema halafu wazazi tuko kimya. Kwa hiyo akisema imani ya Kikristo tunaitikia amani kwa wote. Karibu uendelee mtoto.
Amani ya Kikristo. Mstari wangu wa moyo unatoka Mithali 3 mstari wa 34, nao unasema, wenye hekima wataurithi utukufu, bali kukuzwa na wapumbavu ni fedheha. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo Amen.
Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Yohana 3 mstari wa 16. Nao unasema, kwa maana jinsi Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila amwaminiye asipotee, bali awe na uzima wa milele. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 3, mstari wa 33, mstari wa 33, 33, mstari wa 3. Niite nami nitakuitikia. Imani ya Kikristo. Mstari wangu wa moyo unatoka Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 18, nao unasema, neema ya Bwana Yesu Kristo iwe pamoja nanyi nyote. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 40 mstari wa 4, nao unasema, heri wamfanyao Bwana kuwa tumaini lao, wala hao waelekea wenye viburi, wala hao wageukiao uongo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mheshimu baba yako na mama yako, ili siku zako za kuishi zizidi kuongezeka katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 14 mstari wa 2 hadi wa 3, nao unasema, toka mbinguni Bwana aliwachungulia wanadamu aone kama yuko mtu mwenye akili amtafutaye Mungu. Wote wamepotoka, wameoza pamoja, hakuna atendaye mema, la hata mmoja. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Zaburi 121 mstari wa kwanza hadi wa 6, nao unasema, nitainua macho yangu nitazame milimani, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Asiuache mguu wako usogezwe, asinziaye kulindaye. Naam, hata sinzia wala kulala usingizi. Yeye aliye mlinzi wa Israeli. Bwana ndiye mlinzi wako. Bwana ni uvuli wa mkono wako wa kuume. Jua haitakupiga wala mwezi wakati wa usiku. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Hesabu 10 mstari wa 31 hadi wa 32, nao unasema, naye akamwambia, usituache tafadhali, kwa kuwa wewe wajua jinsi tutakavyopaka nyikani, nawe utakuwa kwetu badala ya macho. Itakuwa ukienda pamoja nasi, naam, itakuwa mema yote Bwana atakayokutendea, nasi tutakutendea vivyo hivyo. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Kutoka 5 mstari wa 10 hadi 12, nao unasema, wale wasimamizi wa watu na wanyampara wakatoka wakisema, kuyaona mapungufu yenu, kwa maana kazi zenu hazitapunguzwa hata kidogo. Basi watu wakatawanyika nchi nzima ya Misri ili kutafuta matakataka ya shambani badala ya majani. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, nao unasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Amen.
Ambalo hulisafisha ili kuzidi kuzaa.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Mathayo Mtakatifu sura ya 5 mstari wa 3, nao unasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa mbingu ni wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Yohana 15 mstari wa kwanza, nao unasema, mimi ni mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima.
Bwana Yesu asifiwe. Mstari wangu wa moyo unatoka Warumi 10 mstari wa 17, nao unasema, na imani chanzo chake ndio ni kusikia na kusikia.
Walipokuwa safarini, Bwana Yesu akalala. Wakiwa katikati ya bahari, tufani ikawapiga. Waovu wakapiga kelele, wakimuamsha Yesu. Bwana amka, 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 kwa nini walala? Bahari imechafuka, kwa nini
Somo la kwanza la leo linatoka Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Somo la leo linatoka Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6 hadi wa 7. Nao unasema, na maneno haya ninayokuamuru leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Amen.
Enyi watoto, watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi, upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Nanyi akina baba, msiwachokoze watoto wenu, bali waleeni katika adabu na maonyo ya Bwana. Amen.
Injili kama ilivyoandikwa kutoka Luka Mtakatifu sura ya 18 mstari wa 15 hadi wa 17. Wakamletea na watoto wachanga ili awaguse, lakini wanafunzi walipoona waliwakemea. Bali Yesu akawaita waje kwake, akasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, wala msiwazuie, kwa kuwa watu kama hao ufalme wa Mungu ni wao. Amin nawaambia, mtu yeyote asiyeupokea ufalme wa Mungu kama mtoto mdogo hauingii kamwe. Amen.
Watu wazima walikuwa 13 na watoto walikuwa wawili. Walitoa sadaka ya 46,000 na watakutana kwa Mama Heri. Jumuiya ya Amani ya Baraka walitoa sadaka ya 40,000 na watakutana kwa Mfuru. Jumuiya ya Bethel walikutana walikuwa majumbani na.
Kutowachokoza watoto wao. Paulo katika neno hili la Mungu anakumbusha umuhimu wa amani kwenye familia. Ili familia iwe na amani, watoto wanakumbushwa kujua wajibu wao, wafanyakazi kujua wajibu wao, wazazi kujua wajibu wao. Kila mtu kwenye familia ajue wajibu wake. Anasema yeye ni amani. Anasema Mungu wetu ni Mungu wa amani, na Yesu ametumwa na Mungu kuleta amani, na hii amani ya Mungu ilionekana pale Yesu alipoangikwa msalabani. Tusome Ayubu sura ya 22 mstari wa 21. Inasema, mjue sana Mungu ili muwe na amani, ndipo mema yatakapokujia. Wapendwa wazazi na watoto, tukumbushane umuhimu wa amani. Na niseme mambo machache yanayoweza kuondoa amani. Mambo hayo ni: watoto wasipotii wazazi wao, nyumba hiyo haitakuwa na amani. Mfano, wasipofanya usafi. Jambo la pili, wazazi wasipotii wajibu wao, nyumba hiyo haitakuwa na amani. Mfano, kutowapeleka shule, kuwanunulia madaftari, kuwafanya wawe na tabia nzuri, hiyo nyumba haitakuwa na amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ili amani iwepo, lazima kila mtu afanye wajibu wake. Mambo yanayoweza kufanya amani iwepo katika familia ni: jambo la kwanza, kupendana. Tupendane, watoto wapende wazazi na wazazi wapende watoto wao. Jambo la pili ni kushikamana. Tuwe na mshikamano. Sio wazazi mnatuacha watoto, inabidi tuwe na mshikamano. Jambo la tatu ni ushirikiano. Siku hizi ushirikiano kati ya watoto na wazazi unakuwa mdogo sana. Wazazi wakirudi wanakuwa busy na laptop, simu, wanaangalia kompyuta, wengine wanaangalia Facebook, mambo ya kazini, Twitter na mambo mengine. Na sisi watoto tukirudi tunakuwa busy kufanya homework, tunaangalia katuni. Tuwe na muda wa kuwa pamoja. Siku hizi nyumba nyingi hatusali pamoja. Wazazi wanaenda chumbani, sisi pia tunasali huku. Ninaomba ili tudumishe amani, lazima tuwe na ushirikiano. Tusali pamoja na tushirikiane. Mtushauri wazazi, hata sisi watoto tunayo mawazo ya kuwashauri kwenye bustani, kwenye shughuli za kimaendeleo, tuna mawazo ya kuwashauri. Ninaomba tushirikiane na tupendane. Bwana Yesu asifiwe. Wako watoto wengine wana tabia mbaya, hata shule tunakosoma tunawaona wana lugha mbaya, wana lugha za matusi, wana mavazi mabaya, wana michezo wanayoangalia usiku, wazazi mkiwa mmelala ni mibaya. Ninaomba sana wazazi tulee vizuri na tuwe na tabia nzuri, tutafanya amani idumu. Kwenye nchi ya Tanzania, ninaomba viongozi mliopo hapa, viongozi wa serikali, viongozi wa taasisi mbalimbali ikiwemo mchungaji, tunaomba kuwe na kipindi vya kudai kudumisha amani. Siku nyingine kwenye mahubiri wa mchungaji na mama mchungaji, muwe mnahubiri kuhusu amani. Siku nyingine kwenye familia tuwe tunakaa tunakuwa na siku ya amani. Siku nyingine kanisani, hata serikalini tuwe na siku ya amani. Wapendwa, Mungu anatamani sana kwenye familia zetu tuendelee kudumisha amani na amani.
Hodi hodi, tufungulie, nasi tumekuja kusherehekea harusi ya mwana wetu mfalme. Nani hao wanafanya fujo langoni? Wakaenda kujinunulia, walikuwa wamekaa hapa wakingojea. Hodi hodi, tufungulie. Siwajui ninyi, ondoeni fujo zenu hapo langoni, ondokeni, ondokeni hapo langoni. Mungu wangu, tumekosesha amani wa mfalme mkuu. Kweli imani pasipo matendo ni bure. Chips jamani, chips. Ah. Kivulini mwa Yesu, kivulini mwa Yesu kuna kituo, kituo cha king'aa, kituo kilichokaa. Kivulini mwa Yesu kuna kituo, raha bure, amani.
Taja jina la mchungaji wako wa kanisani, anaitwa nani?
Asante, tutumie dakika chache, akishindwa anaweza akaenda kukaa.
Mwingine Musa.
Unaweza ukarudi kukaa.
Chagua, chagua.
Rudi nyuma, rudi mkakae.
Swali lako linasema nilimpiga jitu kubwa kwa kombeo na jiwe. Mimi nilimpiga jitu kubwa kwa kombeo na jiwe. Mimi ni nani na nilimpiga nani?
Daudi alimpiga Goliati.
Daudi alikuwa anafanya kazi gani kabla ya kuwa mfalme wa Israeli? Amen.
Amepata. Geukeni huku.
Geukeni kule, geukeni kule msitafsiri. Nuhu alijenga safina kwa kufuata maelekezo ya Mungu. Je, ni watu wangapi walioingia safinani? Wakati Musa anachunga mifugo kule nyikani, Mungu alimtokea njia ya ajabu. Eleza jinsi Mungu alivyomtokea. Wakati Musa anachunga mifugo kule nyikani, Mungu alimtokea kwa njia ya ajabu. Eleza jinsi Mungu alivyomtokea.
Yuda alimsaliti Yesu na alipewa sarafu tatu.
Sarafu tatu.
Nasema tano.
Amepata nusu. Haya, walimu hekima yenu hapo.
Zakayo alikuwa mtu mfupi. Zakayo alikuwa mtu mfupi kwa kimo. Alitaka kumwona Yesu. Je, alitumia njia gani ili amuone Yesu?
Alitumia njia ya kupanda mti wa mkuyu.
Jina la mjomba wake Esther. Taja jina la mjomba wake Esther.
Wengine nyamazeni kimya. Sawa, nitawapa. Utakuja dada. Na wewe hapo
Msafiri mmoja alianguka kwenye mikono ya wanyang'anyi, walimpiga wakamtia jeraha. Msamaria mwema alipomuona alimhurumia, akamhudumia. Lakini kuna watu wengine wawili waliomuona bila Wa msaada. Taja kuwa ni wakina nani, taja walau mmoja.
Naomba urudie hilo swali vizuri kwa heshima zote.
Haya. Msafiri mmoja alianguka kwenye mikono ya wanyang'anyi, walimpiga wakamtia jeraha. Msamaria mwema alipomwona alimhurumia akamhudumia. Lakini kuna watu wengine wawili waliomuona bila kutoa msaada. Yaani wataje hao watu wawili waliopita. Nani? Waliopita.
Juu, upanga chini, upanga juu. Nitasema mara tatu kabla sijawaambia mfungue. Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10. Yohana 10 mstari wa 10. Utakapopata unasoma. Chomoa. Hapa tayari tumempata mmoja hapa tayari. Juu, upanga chini, upanga juu. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Warumi sura ya 8 mstari wa 31. Chomoa.
Basi tuseme nini juu ya hayo?
Ehe, tumeshapata mwingine moja. Ehe, haya wote mikono chini kwanza. Ehe, upanga juu, upanga chini, upanga juu. Mathayo 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Mathayo 7 mstari wa 7. Chomoa. Alianza yule.
Kusherehekea sikukuu ya Mikaeli na watoto ya mwaka huu 2024. Kila mwaka tunasherehekea siku hii na tunamshukuru Mungu kwa kuwa amekuwa akituwezesha.
Bwana Yesu asifiwe. Tunafahamu kwamba wakati huu tulionao yapo matukio makubwa yanayokumba ulimwengu kwa kasi kubwa na mengine sio mazuri. Kwa mfano, utekaji nyara, kupotea kwa watoto katika mazingira ya kutatanisha na wengine kukutwa wameuawa. Ukweli hayana majibu wala hakuna mwenye uhakika wa usalama wa kesho yake. Mambo mengine ni pamoja na vita. Haya yote yanaleta hofu ndani ya mioyo ya binadamu. Kwa sisi tunaomwamini Bwana, hayo yapo, lakini hatuogopeshwi. Ndio maana mwaka huu tukasema tujitie moyo na mstari huu kwamba imani ya Kikristo inaleta amani kwa wote. Tunapomwamini Mungu anatupa amani. Tunatoa shukrani za dhati kwa mchungaji, wazee wa sharika pamoja na washarika wote kwa namna ambavyo wameendelea kushirikiana pamoja na huduma ya watoto hapa kanisani. Upendo wenu tunauona na tunashukuru kwa namna mnavyoleta kwa pamoja, tunavyoleta tabasamu kwa watoto wetu. Mungu awabariki sana. Kwa pamoja katika kulea tunatimiza agizo la Mungu kama inavyosema katika Mithali 26, tumlee, Mithali 22 mstari wa 6, mlee mtoto katika njia ipasayo naye hataiacha hata atakapokuwa mzee. Walimu na kamati ya watoto Jumapili tunamtukuza Mungu na kumshukuru sana kwa ajili yenu, na tunapokea wajibu huu na kuutekeleza kwa unyenyekevu. Zipo sababu kwa nini tuwafundishe watoto neno la Mungu. Watoto, Yesu alituamuru tuwalete watoto kwake, lakini pia watoto ndio kundi kubwa ambalo halijafikiwa na Injili, kwa sababu pengine tunaona pengine hawaelewi, lakini Injili wanaipenda, wanaihitaji na wanaielewa sana. Lakini tunawafundisha kwa sababu watoto wanapopata mafundisho na malezi sahihi ya imani, wataendeleza mafundisho haya kwa vizazi vijavyo kwa muda mrefu na kumzalia Mungu matunda. Pia watoto ni wainjilisti wakubwa. Bwana Yesu asifiwe. Tumesikia hapa wazazi wapo waliosema wamekuja kwa sababu watoto wako mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Mafanikio ya kamati ya watoto na shule ya Jumapili. Tunamshukuru Mungu, katika kipindi hiki tumeweza kufundisha neno la Mungu kila Jumapili. Tunayo madarasa matatu ya watoto wa umri mdogo hadi miaka 6, miaka 7 hadi miaka 9 na umri wa watoto wakubwa miaka 10 hadi 12. Kila darasa linafundishwa kwa kutumia kitabu chake. Aidha, kwa darasa la Mazimbu, kutokana na uhaba wa walimu na ufinyu wa nafasi ya darasa, kuna darasa moja linalochanganya watoto wote. Mahudhurio ya watoto katika kipindi hiki tunachotolea taarifa yamekuwa ni kati ya watoto 50 hadi 80, wastani wa asilimia 75, ambapo watoto wakubwa ni wastani wa watoto 10, umri wa miaka 7 hadi 9 ni wastani wa watoto 12, watoto wengine wenye umri chini ya miaka 6. Na katika sharika ECMC idadi ya watoto kwa wastani imekuwa ni watoto 38. Watoto wamejitoa kwa ajili ya sadaka na tunawashukuru wazazi, lakini pia tunawakumbusha wazazi ambao wanasahau kuwapa watoto sadaka wakumbuke kuwapa watoto. Wastani wa sadaka za watoto imekuwa ni kati ya shilingi 35,000 mpaka 45,000 kwa kiwango cha sadaka ya watoto kimeendelea kupungua ukilinganisha na miaka mingine. Upungufu huu tunahusianisha pia na kupungua kwa idadi ya watoto wanaoshiriki ibada siku za Jumapili imeendelea pia kupungua. Kwa hiyo tunawasihi wazazi tukumbuke kwamba watoto wanahitaji kuja kanisani. Sasa hivi kule nje watoto wanajifunza na kusikia mambo mengi sana. Mahali pekee patakapowafundisha watoto njia sahihi ni kanisani. Tafadhali wazazi, tuchukue hili kama jukumu na tulifanyie kazi kwa pamoja. Idadi ya walimu jumla, tunao walimu 15 katika kampasi ya EMC.
Walimu watatu ambao ni wanafunzi ambao kwa sasa wako likizo. Kuna uhitaji mkubwa wa walimu katika usharika wetu wa kampasi ya Mazimbu, hususan wale ambao sio wanafunzi, ili tuendelee kutoa huduma kwa watoto. Tunawakaribisha pia wale walimu wengine wenye vipaji maalum kwa ajili ya kushiriki na kuwa active katika huduma hii ya watoto. Tunatambua na kuwashukuru wale wote ambao wanajitolea kwa hali na mali kwa ajili ya huduma ya watoto. Maombi maalum ya huduma ya watoto na shule ya Jumapili, huwa tunashiriki, tunafanya maombi ya pamoja ili kuombea huduma ya watoto na kuwaombea watoto na familia zao. Tunatambua kuwa tunapokaa ndani ya Yesu ndipo tunapoweza kuzaa matunda. Tunasisitiza pia wazazi kuwafundisha watoto ibada hata wanapokuwa nyumbani. Katika kipindi hiki pia tulikuwa na semina ya walimu wa shule ya Jumapili iliyofanyika tarehe 7 mwezi wa 9. Semina ilihusu malezi na ufundishaji wa vijana na watoto, lakini semina hii ilifundishwa na Dr. Lukiko kutoka CCT Mzumbe na Mama Mayunga kutoka Anglican. Tunazidi kuhamasisha wazazi tunaposikia semina hizi tushiriki, kwa sababu si tu kwa ajili ya walimu, lakini pia hata kwa ajili ya wazazi tunajifunza pamoja, kwa sababu wazazi pia ni walimu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea kuboresha sherehe za Mikaeli na watoto kila mwaka, na kipekee sana tunawashukuru sana wazazi kila tunapowaomba sapoti yenu mnatukimbilia. Kipekee safari hii tunawashukuru, mmechangia t-shirt, na hata wale ambao bado wanawiwa kuendelea kuchangia, tafadhali msisite kuchangia. Matarajio yetu ni kuendelea kuboresha ufundishaji wa watoto na kuwajengea uwezo walimu zaidi kwa kutumia mbinu shirikishi za kufundishia, ambapo pia tutajifunza kutumia njia za TEHAMA na ili kuwafundisha watoto. Njia hizi zinaongeza usikivu na utulivu kwa watoto. Pia tutaendelea na maombi kila wakati na kutafuta uso wa Mungu kwa ajili ya huduma hii. Tutapanua wigo wa ushirikiano wa walimu wa makanisa mengine ili kufahamu mbinu zaidi za kufundisha watoto. Tutahamasisha washarika kujitolea kwa hali na mali kuinua vipaji vya watoto katika usharika wetu. Tutaboresha madarasa na miundombinu ili iwe ya kuvutia hisia za watoto katika kujifunza na kutafuta samani kama meza kila darasa, ili litafanikiwa tu iwapo sisi wote tutashirikiana. Tutaendelea kuhamasisha CCT Sunday School Alumni waendelee kuwa chachu kwa ajili ya kuhudumia watoto kama ambavyo wao waliwahi kunufaika na huduma hii. Pia tutaendelea kufanya mapitio ya machapisho ya vitabu vitatu ambavyo vimeboreshwa ili rasimu hizo ziweze kuwa vizuri zaidi. Lakini pia matarajio yetu ni kutengeneza bustani ya michezo ya watoto na mazingira ya kufundishia shule ya Jumapili kwa furaha, ingawa hii pia ni malengo ya muda mrefu, ila tunatamani sana. Maombi na maoni yetu.